Serikali pamoja na wadau wa maendeleo na katika sekta nzima hii ya elimu wamekuwa na mijadiliano mingi, na kama utatambua katika kipindi cha miezi mitatu minne, hata juzi waziri wa fedha na waziri wa elimu waliweza kubainisha mkopo wa serikali wa dola milioni 500. Na katika component hiyo huo mkopo wa World Bank una component ya kumwezesha mtoto wa kike pamoja na hao wanaopata ujauzito kupata elimu sawa sawa na wanafunzi wengine. Kwa hiyo serikali ina wajibu huo wa kuhakikisha kwamba kila mtoto Mtanzania hatafikisha hazma yake ya kupata elimu na elimu iliyo bora. Na katika mpango huo na katika mradi huo wa World Bank wa mkopo wa dola milioni 500 uko vizuri. Nadhani serikali, sisi kazi yetu itakuwa ni kuangalia ni mfumo upi, kwa sababu hatujapewa rasmi na serikali kwamba watatumia mbinu ipi au watatumia mfumo upi, lakini mradi huo umeeleza vizuri kwamba mtoto wa kike pamoja na changamoto atakazokuwa nazo, ikiwepo ni pamoja na kupata mimba, kwa sababu isiwe tu kupata mimba, kuna wengine ambao wanaacha shule kwa sababu nyingine nyingi, lakini kama itatokea kuna fursa ya mtoto kurudi shuleni, basi serikali kwa kupitia mradi huu tuna hakika safari hii watazingatia. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwenye mradi huu, watoto wote pasipo kujali wana hali gani wataweza kupata elimu pasipo kubaguliwa. Kama mtandao tunaendelea. Ilikuwa ni mapema sana, na kumbuka kwamba huu ugonjwa umeleta changamoto kubwa sana katika mawasiliano, katika namna ambavyo tunafanya kazi, na ofisi nyingi zilifungwa ikiwepo hii Attainment. Hii ni wiki ya 3 au ya 4 kuanzia turudi kwenye maeneo yetu ya kazi. Lakini kama mtandao tunaendelea, na hata leo hii tumeshirikisha wanachama wetu wote 210 kutoa taarifa yale yote yaliyojiri katika kipindi cha miezi mitatu, ikiwemo watoto ambao watakaoshindwa kurudi shuleni, ikiwemo watoto ambao hawakuweza kuaccess TV programs na radio programs, ikiwepo wazazi ambao wamepatwa na changamoto au watoto ambao wamefariki kwa namna moja au nyingine. Lakini pia tutaendelea kushirikiana na serikali kwa sababu wanafunzi wanarudi tarehe 29, tutajua ni wangapi wamerudi na wangapi hawajarudi na nini kifanyike. Kwa hiyo kama mtandao tunaendelea kufuatilia hilo na tutawapeni taarifa tunapopata taarifa. Lakini pia tuna tafiti ambayo inaendelea sasa hivi, itaanza mwezi huu ujao, ambao unaenda kugusa maeneo hayo hayo kwamba ni watoto wangapi wameathirika, watoto wangapi wako nje ya mfumo rasmi wa elimu, na baada ya hizo ripoti kutoka tutakuwa tayari kuwashirikisha pia. Changamoto za ugonjwa huu zimekuwa nyingi na ni kubwa. La kwanza, elewa ya kwamba miezi mitatu sio muda mfupi. Kuna maeneo watarecover, kuna maeneo kutakuwa na changamoto, kwa sababu muda umeongezwa kidogo kukava kile ambacho wanafunzi wamepoteza, lakini bado hatuwezi tukasema tukatoa tathmini ya jumla kwamba wanafunzi wanaporudi shuleni wataathirika kwa kiasi gani, kwa sababu ni kitu endelevu hii. Kuna mitihani ya kidato cha 4 inakuja, kuna mitihani ya kidato cha pili, tutaona matokeo. Kuna mitihani ya darasa la 7 itatupa picha nzima kwamba hao watoto, kwa sababu matokeo shejo za mitihani imeshatolewa na wizara, tarehe za kufanya mitihani tayari, ili tuwe na upimaji mzuri kwamba hao watoto wataathirika kiasi gani. Sehemu ya kwanza ya kuwapima itakuwa ni kwenye matokeo. Lakini la pili, hali hii haijaathiri watoto tu, imeathiri pamoja na shule za serikali na shule za private. Kuna walimu tayari hawana kazi. Kuna watoto ambao wazazi hawana kazi, itabidi wahamishwe kutoka shule moja kwenda shule zingine. Hizo zote zitakuwa ni athari jumuishi Za coronavirus. Kwa hiyo tutarajie kwamba hali inawezekana na isiwe kama ilivyokuwa, lakini kwa kuzingatia miongozo pamoja na Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI, nadhani serikali itafanya kwa sehemu na wadau wa maendeleo watafanya kwa sehemu.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.